Kiungo wa kazi anatua Yanga ni pacha Aucho, fundi wa pasi za mwisho. Mabosi wa Yanga kuna jambo kubwa wanataka kulifanya, na usishangae kabisa kwenye usajili wa dirisha dogo wakamshusha pacha ya kiungo Khalid Aucho ambaye wanacheza naye kwenye timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Pacha huyo Aucho ni kiungo Bobosi Byaruhanga ambaye Yanga alikuwa na mipango naye tangu dirisha lililopita la usajili, lakini safari hii mambo yanaweza kuwa safi kwa kuwa kila kitu kati ya pande zote mbili kinakwenda vizuri. Bobosi kwa sasa hana timu yoyote ile baada ya kumalizana na waajiri wake Vipers ambao walikuja kwenye tamasha la wiki ya Mwananchi baada ya mkataba wake na timu hiyo kumalizika. Taarifa ambazo imezipata Champion ni kuwa Yanga imeshamalizana na kiungo huyo anayemudu kucheza namba 6, 8 na 10 ndani ya uwanja na atajiunga na timu hiyo katika usajili wa dirisha dogo. Aliongeza kuwa kiungo huyo anakuja kuichezea Yanga baada ya mapendekezo ya kocha mkuu Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuiboresha safu hiyo ya kiungo. Champion halikuishia hapo, lilimsaka wakala wa nyota huyo kutoka katika kampuni ya BSG Group Isaac Adamson ambaye alisema kwamba, na nukuu maneno yake, Bobosi kwa sasa hana timu. Baada ya kumaliza mkataba ndani ya Vipers, aliamua kutoongeza mkataba mwingine kwa kuwa kuna timu alitakiwa kwenda kujiunga nayo, lakini kuna vitu havikukaa sawa. Lakini kupitia dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, mchezaji huyo atapata timu mpya ya kuichezea. Yanga ni timu ambayo amekuwa na mawasiliano mazuri na Bobosi tangu dirisha kubwa la usajili, ambapo alikuwa akifanya nayo mazungumzo kwa ajili ya kumsajili. Hata sasa licha ya dirisha kubwa kutofanikiwa kumsajili, bado kuna mazungumzo mazuri ya kumsajili kiungo huyo na huenda kupitia dirisha dogo biashara ikafanyika. Bobosi kwa sasa ni moja kati ya wachezaji wazuri ndani ya Afrika Mashariki. Ukiachana na Yanga, pia kuna timu nyingine zinamhitaji mchezaji huyo. Hivyo hata kama haitakuwa Yanga, basi anaweza akatimkia timu nyingine kwa kuwa anawindwa na timu nyingi, alisema wakala huyo. Rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili hivi karibuni akisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, tayari tumepokea ripoti ya usajili ya kocha katika dirisha dogo, hivyo kilichobakia ni kufanyia kazi kwa kuwasajili wachezaji ambao amewahitaji, alisema Engineer Hersi Said. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Wasauzi wamfuata tena Manula. Imefahamika kuwa klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini imepeleka ofa kwa mara ya pili Simba ikifuata saini ya kipa wake namba 1 Aishi Manula. Hiyo ni mara ya pili kwa Pirates kumfuata kipa huyo namba 1 Simba sambamba na kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Pirates ilimuomba kipa huyo katika michuano ya kimataifa Afrika msimu uliopita mara baada ya kukutana na Simba. Manula alisaini mkataba mpya miaka miwili Simba mwanzoni mwa msimu huo. Taarifa ambazo imezipata Champion kutoka kwa chanzo cha kuaminika cha ndani ya Simba kilisema kwamba Pirates imepeleka maombi hayo Msimbazi na hivi sasa mabosi wa timu hiyo wapo katika majadiliano kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la usajili. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Manula mwenyewe amekubali kujiunga na Pirates kama dili hilo likikamilika na mazungumzo yakienda vizuri, kwani ameridhishwa na ofa ya timu hiyo. Na nukuu alichokizungumza. Vyombo vya habari vya Saudi baadhi vimeanza kuripoti taarifa hizo za Manula kuwaniwa na Pirates ambao wameleta ofa ya Simba. Ni kweli hizo taarifa zipo, lakini ni siri hivi sasa zinafanywa na kila kitu kitawekwa wazi mara baada ya dili hilo la usajili kukamilika, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba, na nukuu maneno yake, Hizo taarifa bado hazijafika kwangu, lakini kama kutakuwa na mpya zote nitakujulisha, alisema Ahmed Ally. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.